Akateremka kwenye gari haraka na watu waliopo ndani wakatoka nje. Wote wakakimbilia kumwokota Farhani ambaye alionekana kuwa amechubuka mguu wake wa upande wa kulia. Hivyo walimtoa pale na kwenda kumlaza barazani. Mara Madam Safina akatoka ndani huku akiuliza katika hali ya mshtuko, jamani, kimetokea nini tena hapa? Chris akamjibu kwa upole, nimemgonga na gari kwa bahati mbaya madam. Wakati naingia na gari pale getini nilikuwa na chati kwenye simu, kwa hiyo sikumuona. Madam Safina akamfokea Chris kwa kumwambia, kwa nini unakuwa mzembe hivyo Chris jamani, mpaka unamuumiza mwenzio? Ah, hebu mnyanyueni haraka tumpeleke hospitali, muingizeni kwenye gari la Chris mule. Mimi nakuja sasa hivi, ngoja nikavae gauni ndani. Chris akamtazama Farhani pale chini kwa jinsi anavyolalamika, alafu akatabasamu na kuanza kujiambia moyoni, na bahati yako umeumia mguu, lakini nilitaka nikuvunje kiuno kabisa. Madam Safina akaingia ndani kwenda kubadili nguo, alafu akaongozana na Chris pamoja na Anton. Moja kwa moja akampeleka kwenye hospitali ya Mwananyamala ambako alipatiwa matibabu ya awali na kulazwa kwa ajili ya kupata matibabu zaidi. Kisha Madam Safina, Chris na Anton wakarejea nyumbani kwao ambako walimkuta Nancy akiwa pale. Hivyo walisalimiana na kisha Nancy akauliza, nasikia eti Farhani amepata ajali. Madam Safina akamjibu, ya, ndio tumetoka huko hospitali, tumemwacha amelazwa pale wodi ya wanaume. Nancy akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa, alafu akasema, haya sasa rafiki yangu, ushafikiria ni kiasi gani cha pesa unachohitaji nikupe ili... Kabla Nancy hajamaliza kuongea, Madam Safina akaanza kwa kumjibu, tuishi hapo hapo. Kwa kweli Farhani nishakwambia siwezi nikakupa, na naomba tubadili hii mada. Mara akaingia mwanamke mmoja huku akisema, Madam, leo nimewahi mapema ili nimpate yule kijana wako mzuri mzuri. Madam Safina akamjibu, oh jamani, kwa bahati mbaya leo yule anaumwa, kwa hiyo itabidi nikupe mwingine. Yule mwanamke akasema, nilikuwa namhitaji yule, lakini okay, sio mbaya, nipe hata Chris. Hapo ndipo Chris alipokwenda kujiandaa, kisha akaondoka na yule mwanamke. Kwa mfululizo aliingia wanawake wanne tofauti, ambao kila mmoja akifika anaanza kwa kumuulizia Farhani, hali iliyomfanya Nancy kumwambia Madam Safina, shoga yangu, naona hapa biashara ishachangamka, hatuwezi hata tukaendelea kuongea tena. Sasa acha mimi nikuache nirudi nikapumzike nyumbani kwangu. Hivyo waliagana, kisha Nancy akaondoka huku akifikiria, hivi kumbe nikizubaa naweza nikamkosa Farhani hivi hivi huku naona mbele ya macho yangu, na iko kitu siwezi nikakubali kinitokee. Muda huo Emmanuel yuko nyumbani kwa Sweet Pili, wamejilaza kitandani huku wanapiga stori, ambapo Sweet Pili alimwambia Emmanuel, hivi Ima, ujue jinsi siku zinavyozidi kwenda ndivyo ninavyozidi kukupenda. Emmanuel alishtuka, ikabidi anyanyuke na kukaa kitako, huku akiuliza kwa mshangao, yaani unazidi kunipenda?
Alafu na Chris. Sweet Pili akamjibu, ninampenda pia kama nikupendavyo wewe. Kwani kuna tatizo au kuna shida tukiendelea kuwa hivi siku zote? Isiwe mwezi mmoja tena kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana. Kama pesa ipo, kila kitu unachotaka nitakupatia Ima. Emmanuel akasema, Sweet Pili, hivi ujue mimi nimefanya haya yote ili nikuridhishe wewe na sivyo vinginevyo. Hivyo basi wewe sasa hivi ni sawa na mwizi, kwa sababu inajulikana fika kwamba mimi ni mpenzi wa Madam Safina. Sweet Pili akamjibu, wewe pia ni wangu mimi Ima. Kama ni kuhusu maisha mazuri, mimi nina uwezo wa kukupa maisha mazuri zaidi ya hayo ambayo amekupa Madam Safina, kwa sababu hata kwa pesa yeye hanifikii. Labda Ima nikuambie kitu kimoja, ile ofisi ambayo amekufungulia Madam Safina, nusu ya pesa alikuwa amenikopa mimi, kama ulikuwa ujue, wakati ule ambao alikuwa anaianzisha. Kwa hiyo yani mimi sishindwi nikiamua na kufungulia kampuni kubwa zaidi ya ile. Hivi kwanza unajua hata kuwa Christian anamiliki kampuni kubwa ya kuuza magari ambayo nilimfungulia mimi? Emmanuel akasema, Sweet Pili bwana, mimi sitaki, nimeshalizika na Madam Safina wangu. Nimetoka naye mbali. Alinipenda wakati nikiwa sina kitu chochote, na yeye ndo amebadili maisha yangu mpaka imefikia hatua hii ya leo, wewe umekuwa umenitamani. Sweet Pili akamjibu, sasa mimi nataka kubadili maisha yako mara 10 ya hivyo ambavyo yeye ameyabadilisha. Emmanuel akateremka kitandani huku akisema, hebu kwanza mimi niende kwa mke wangu, maana kama kunitumia umeshanitumia hapa, mwili wote umechoka, basi inatosha. Sweet Pili akasema, lakini Ima inatakiwa ufikirie mara mbili. Baada ya mwezi mmoja hatutakiwi kuachana mimi na wewe. Emmanuel hakumjibu chochote, akavaa nguo zake na kuondoka, huku Sweet Pili akabaki anafikiria, nitatumia kila kitu ili mradi Ima abaki kuwa wangu na hata Chris pia abaki kuwa wangu. Vijana wazuri kama hawa sitakubali kuwapoteza. Kwa kweli Madam Safina atanisamehe. Kwa hizi raha za Emmanuel ni lazima tuburudike nazo wote. Yaani kijana anajituma kitandani yule mpaka mtu unaridhika. Emmanuel alipotoka nyumbani kwa Sweet Pili, moja kwa moja akarudi nyumbani kwake. Akamkuta mke wake Jeni akiwa amekaa chumbani kwao kitandani anatazama TV. Emmanuel akambusu mke wake na kumsalimia, kisha akaweka simu yake pembeni ya simu ya mke wake. Alafu yeye akabadili nguo na kuingia bafuni kuoga. Baada ya dakika kadhaa, Emmanuel akatoka bafuni, ambako alishtuka sana mara baada ya kumkuta mke wake Jeni akiwa ameshika simu yake. Hapo ndipo alipomuuliza kwa upole sana, "Baby, kwa vipi kwani?" Jeni akampatia mume wake simu huku akimwambia, "Kuna meseji yako hapa, hii hapa, shika usome." Emmanuel akahisi joto ghafla na mapigo ya moyo yakaanza kumwenda mbio kwa hofu. Kisha akapokea simu na kukuta meseji ikiwa imetoka kwa Madam Safina, huku imeandikwa, "Farhani kapata ajali, yuko hospitali ya Mwananyamala, naomba kesho asubuhi unipitie ili twende tukamuone. Emmanuel akashusha pumzi nzito na kisha Jeni akasema, basi hiyo kesho naomba twende wote tukamuone Farhani. Emmanuel akamjibu, sawa, hamna shida mke wangu, tutaenda. Alafu akamwandikia message Madam Safina, mke wangu ameiona message ulionitumia, kwa hiyo anataka kesho twende wote tukamuone Farhani, hivyo sitaweza kupitia nyumbani kwako, lakini tutakutana hospitali. Siku ya pili asubuhi, Emmanuel na Jeni wakafika Mwananyamala hospitali. Wakakutana na Madam Safina katika sehemu ya parking ya magari, ikiwa na yeye ndo anafika hospitali hapo. Ndipo akaongozana pamoja kuelekea kwenye hodi ya wanaume. Lakini mara baada ya kufika hodini humo, wakashangaa kutomkuta Farhani katika kitanda alichokuwa amelazwa jana, na wala hamna kitu chake chochote pale kinachoweza kuashiria ya kuwa labda ametoka mara moja. Sugar Mama.